Ya Aba Saleh.
من كنت مولا فهذا علي مولا.
Haji ya mara hii inakumbukwa sana. Kufanya amali za haji pamoja na Mtume. Hii ni bahati nzuri sana kwetu. Wewe unasemaje Bwana Abu Ayu?
Alhamdulillah, upo sawa Khudaimar. Hii ni fursa nzuri kwetu kufanya amali ya haji na Mtume.
Na hapa watu wengi sana wapo mpaka huwezi kuamini. Na hii sauti ya Allahu Akbar inaonyesha wote wanatoa shahada ya Mungu mmoja.
Kweli idadi ya watu hawa ndiyo mara ya kwanza kuiona.
Simama, simama, simama! Khudaimar, Abu Ayub, simameni hapo hapo na waambie wanaokuja nyuma yenu.
Kuna nini Hudama? Kila kitu kipo sawa? Kwa nini unatusimamisha kwenye jua kali?
Sio mimi, Mtume amenambia nisimamishe wanahaji wote.
Mtume amesema wote tusimame katika hali ya hewa hii.
Ndiyo Abu Ayub, eneo hili ni maarufu kwa jina la Jofa na sehemu tuliyosimama inaitwa Ghadeer Khum. Na pia waambie wanahija ambao wapo mbele warudi.
Simameni wote, simameni, na waambieni wanaokuja nyuma yenu wasimame hapa. Na waambieni mjumbe wa Mungu ametwambia tusimame hapa. Kutakuwa na kitu gani mpaka Mtume ametwambia tusimame hapa jangwani na kwenye jua kali?
Mtume hafanyi jambo isipokuwa limetoka kwa Mungu. Labda kuna wahi umeshuka na Mtume anataka kutuambia.
Hata mimi nahisi hivyo hivyo. Simama, simama!
Kuna nini? Mbona mnatusimamisha na hamtaki tuendelee mbele? Abu Hamza, hata sisi hatujui kuna nini. Wao unasema kwa nini hatukuruhusu uende mbele wakati wale ambao wametangulia wameambiwa warudi?
Kwa hakika kutakuwa na kitu cha muhimu sana. Ndiyo maana akatwambia tusimame hapa na Mtume, kwani Mtume hatuletei usumbufu wowote kabisa. Kitu cha muhimu, kwani hawezi kutwambia tukifika Madina.
Zaid bin Arkam, hakuna anajua zaidi ya Mtume kuhusu kitu gani kisemwe muda gani.
Muda umeenda sana, na angalia jua lilivyokuwa kali. Hatuwezi kupata nafuu hata kama tukiweka nguo kwenye vichwa vyetu, na ardhi hii ya moto sana mpaka hatuwezi kuihimili.
Kweli upo sawa katika hali ya hewa kama hii, joto sana kuliko moto. Nimeswali swala ya dhuhuri kwa tabu sana. Tulia, kuwa mpole. Angalia kule, Salman Farsi bin Abbas, Jabir bin Abdullah al-Ansar, inaonyesha kama wanatengeneza mimbar. Na angalia, angalia, Mtume anaelekea kwenye mimbar.
Nimekuambia kuna kitu.
Kila mtu ameona na amesikia Mtume akisema, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, yani mtu yoyote ambaye mimi ni maula wake basi na Ali ni maula wake.
Man kuntu maula fahadha aliyun.
Masha Allah, watu wote wanakwenda kumpongeza Ali. Ah, hapana, hapana, ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ardhi yote inarudia jina la Ali, Ali. Mmoja anasoma mashairi na wengine wanasoma kasida kuhusu Imam Ali ibn Abi Talib. Twende Huzaima, na sisi tunakwenda kumpongeza Maula Ali ibn Abi Talib.
Ndiyo, ndiyo, kwa nini tusiende? Mtume ametangaza wilayati ya Ali na ameridhia kuwa imamu wa taifa lake. Kweli ni wajibu kwetu kutii wilayati yake.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, nina shauku haraka iwezekanavyo na mimi nikafanye baiat kwa Amirul Mu'minin. Lakini kumpa baia kwa watu wengi kama hawa, bora tupange mstari.
Vipi Imam Ali amezulumiwa, ambaye sadaka ya muhuri wake ni aya za Mubahila, ambaye ni nafsi ya Mtume kwa cheo chake, aya ya wilayat na ulul amri vimeshuka kwake, ambaye Mtume alimuita imam wa watu katika siku ya Ghadeer. Mpaka leo anatafuta shahidi wa kutetea haki yake.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. Sema bwana.
Nimetoka mbali sana na nimesikia wewe una dawa ya magonjwa yote.
Nakushukuru sana, lakini we ni nani? Na kwa nini umeficha sura yako?
Niangalie katika sura yangu. Hata mwili wangu mzima una vidoti kama hivi. Sura yangu inanifanya siwezi kwenda nje bila kufunika uso wangu. Muda mwingine sio tu kwa watoto, hata watu wazima wakiniona wanaogopa, na wengine hata kwa kukaa karibu yangu hawataki, wanakimbia ili wasiupate ugonjwa huu.
Wewe una ugonjwa wa basi, na ugonjwa huu mwili wote unapata vidoti. Tangu lini umepata huu ugonjwa? Tangu utotoni?
Hapana bwana hakimu, sio tangu utotoni, ni miezi miwili tu iliyopita, na kila siku vidoti hivi vinazidi.
Kuzaidi kwa vitu hivi sio habari nzuri. Upe angalia, mimi sitaki kuchangania, ingawa upo katika ugonjwa huu, lakini huku kizaidi kwa vidoti na vyope. Du, mara ya kwanza naona katika maisha yangu hii imezidi. Hata hivyo, kuzidi kwa vitu hivi sio habari nzuri kwako, sio habari nzuri kwako.
Kwa hiyo nielewe hakuna dawa ya ugonjwa huu? Na kila siku niendelee kuficha sura yangu mbele za watu?
Unakwenda wapi Anas? Umekwenda kwa hakimu mmoja maarufu au sio? Je, umepata dawa yoyote?
Hakimu? Dawa? Hapana, sijawahi kupata faida ya dawa yoyote ya hakimu. Vidoti vyangu kila siku vinazidi, ndiyo maana najitahidi kuficha sura yangu kwa watu wote.
Abu Hamza Anas, ugonjwa wako ni kwa sababu ya athari ya dua ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Hivyo vidoti vidogo ni mfano mdogo wa adhabu ya Mungu ambayo unaiona katika dunia hii.
Unasemaje? Sijakuelewa.
Abu Hamza Anas, ugonjwa wako ni kwa sababu ya athari ya dua ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ulimi mtukufu wa Imamu wa haki anachotamka ni mapendekezo ya Mwenyezi Mungu. Hivyo vidoti vidogo ni mfano mdogo wa adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo unaiona katika dunia hii. Na Mtume aliridhia kuwa Imamu Ali ni walii wake.
Man kuntu maula fahadha aliyun maula.
Wasii, na alitangaza wilaya yake.
Nakumbuka muda ule katika Rehba, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, kwa watu waliokuwa karibu alikuwa akijaribu kuwakumbusha hadithi ya Ghadeer kwao, na wakati tulikuwa mashahidi katika tukio lile. Unakumbuka Bwana Anas? Unakumbuka Bwana Anas? Wakati Imamu Ali alipokuomba kuwa shahidi katika tukio lile, na vipi ulilijibu?
Mimi simkubali Ali. Pia nilikuwa najua hadithi ya Ghadeer, lakini nilikataa. Nilikuwa namdanganya na nilimjibu Ali kwamba mimi nishakuwa mzee na sikumbuki vitu na nimesahau. Unasema kweli, tangu siku ile mpaka leo naishi maisha ya taabu sana. Katika hali hii familia yangu na ndugu zangu hawataki kuja karibu yangu, na nikiwa karibu hawajisikii vizuri, na wametenga vyombo vyangu vya kunywea chai na kulia chakula. Naona aibu sana. Katika sehemu yoyote ninayopita, watu wa karibu wanakaa mbali na mimi. Na niamini, popote watu wanapoongea kuhusu imamat na khilafat, huwa nakubali kwa watu hao.
Natamani kuthibitisha mambo haya siku ile ya Ghadeer. Kwa hiyo leo ungekuwa upo ndani ya imani. Allah awalaani watu hawa. Unasema kweli, lakini Abu Hamza Anas sio tu Muislamu ambaye amejaribu kuficha vitu hivi, ila kulikuwa na watu wengi wachache katika tukio lile ambalo walikataa kuwa shahidi wa Imamu Ali. Alafu Imamu Ali aliwaombea mabaya kwao.
Kama nani?
Kama Bara bin Azib Ansari, Jureir bin Abdallah, Zaid bin Arqam, Abdurrahman bin Matlaj na Yazid bin Wazi. Na miongoni mwao kila mmoja ameona madhara yake kulingana na adhabu zao. Je, unajua Bara bin Azib Ansari na Zaid bin Arqam wote hawa wamekuwa vipofu tangu tukio lile?
हो गए हैं।
اللهم صل على محمد وآل محمد.